Tunaendelea na darasa yetu ya leo katika Suratu Rum. Leo nadhani tunaondokea aya ya 17. Fasubhanallahi hina tumsuna wa hina tusbihuna. Fasubhanallahi hina tumsuna wa hina tusbihuna, huwa ikhbarun fi maana al-amri, ay fasabbihuhu, kama inaeleweka? Ay sabbihu Allah ta'ala wa nazihuhu wa sallu lahu fi jami'i awqati an-nahari wal-laili hina ibtida al-masa wa hina tulu'i sabah. Ndio maneno hayo nimekusudiwa hapo. Bado tunaendelea kusoma aya za Mwenyezi Mungu zilizoshuka Maka, na kama tulivyosema wingi na mara nyingi aya zilizoshukia Maka ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa akiwatayarisha watu kwenda kwenye ibada kwa kujielezea yeye kwao ni nani, ili tu pale watakapokuwa washamjua iwe wepesi na rahisi kwao kwenda kumwabudu. Tulisema hayo? Na tukaja na neno letu lile la Kiswahili, anafanya hivyo kwa sababu asiyekujua hakuthamini. Kwa hiyo aya nyingi Mwenyezi Mungu anaeleza yeye ni nani, ili watu tupate kumjua. Tukishamjua tutampenda, tukishampenda tutamtii. Tujitahidi kumjua Mwenyezi Mungu katika yale mazuri anayotufanyia. Tumjue Mwenyezi Mungu katika yale. Umeona yote haya tuliyoyasoma juzi, Allahu yabda'ul khalqa thumma yu'idu thumma ilayhi turja'una wa yawma, ukiyatizama na tangu mwanzo ni mambo mazuri anayotufanyia, kama kwamba mimi wewe nimekufanyia hiki, nimekufanyia vizuri vizuri vile. Hii inapelekea kuivuta nafsi ya yule unayemwambia, kwa sababu jubilatil qulubu ala hubbi man ahsana ilaiha walbughdhi ala man asaa ilaiha. Hii ni kanuni maalum kwamba zimeumbwa nafsi zetu kumpenda yoyote anayezifanyia wema na ihsani. Mtu akikufanyia wema unampenda? Na zimeumbwa nafsi zetu kumchukia na kumweka mbali, hatimaye kumkimbia yule anayezifanyia maovu na mabaya. Ukiona watu wanampenda sana mtu, ujue yule ni karimu wa nafsi yake kwao, ni karimu wa nafsi yake kwao, kajitoa kwa ajili ya wale, ndio watu wanafanyaje? Wanamkimbilia. Ukiona watu wanamkimbia mtu, huyu mtu anazifanyia mabaya nafsi za wale watu, hawana haja naye. Haya, tumswalie Mtume Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Moja ya njia ya kuzifuta nafsi za watu, kuzivuta, zifanyie wema tu, zifanyie wema, zitakupenda na hatimaye utaokoka kwa mapenzi yao.
Mmoja katika washairi wa zamani, malenga wa Kiarabu, anasema karimun mata amdahuhu amdahuhu walwara ma'i wa idha ma lumtuhu lumtuhu wahdi. Sasa siku zote mtu karimu, mtu mwema, nitakapojitokeza mbele za watu nikaamua kumsifu, basi watu wote wataungana na mimi kumsifu kwa sababu ni karimu. Lakini nitakapojiletea ubalamaki, mtu mwema, mtu karimu, mimi nikaja na uchizi wa kuanza kumlaumu na kumsema vibaya, hujikuta niko peke yangu namsema. Karimun mata amdahuhu amdahuhu walwara ma'i wa idha ma lumtuhu lumtuhu wahadi. Hii ni katika kuonyesha kwamba mwanadamu anapenda kumpenda au ameumbwa kumpenda yule anayemfanyia wema. Basi mwanadamu tu, kila chenye uhai, kila chenye, sikwambii chenye roho kila chenye uhai kinampenda mwenye kukifanyia wema. Sikwambii sasa kile chenye roho. Kuna baadhi ya vitu vina uhai havina roho, vina uhai havina roho. Sije ukashangaa, vipo vitu hai lakini havina roho. Miongoni mwa hivyo miti. Miti ina uhai haina? Lakini ina roho. Wewe Umari, ina roho miti? Basi hata mti ukiufanyia wema utakupenda. Sikwambii mnyama mwenye roho yake na binadamu mwenye roho yake, anakupenda zaidi. Sawa? Kuna baadhi ya watu wakipita mtaani hivi au akiingia katika nyumba, hata mbu anakimbia. Mbu kwa namna roho yake ilivyokuwa mbaya, roho yake basi mbu na njaa yake yote ya kupenda kunyonya na kufyonza damu ya mwanadamu, kwa roho mbaya ya mtu yule anaona oho, tutauliwa. Sikwambii mdudu kama vile paka, mbwa, mbuzi au wadudu kama ndege, ndo kabisa wanahisia kali. Kuna watu wewe si unamkimbia nyoka, unamkimbia. Kuna watu akipita nyoka anakuja, anatamani hata amsindikize mpaka afike. Nyoka huyu unamwogopa wewe, anakusindikiza. Okay. Kuna watu wanasindikizwa na samaki, kuna watu wanasindikizwa na ndege, kuna watu wanasindikizwa na simba. Yule simba anayekula watu yule, akikuona sasa, oho, unakwenda huku, na anawaambia simba wenziwe, mwacheni. Sawa, kwa sababu jubilatil qulub ala hubbi man ahsana ilaiha wal bu'd ala man asaa. Mnaweza kushangaa kwa nini nimekaa sana hapa. Tayib, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutaka sisi tumwabudu, basi anatuambia mema na mazuri aliyotufanyia. Nimewafanyia hiki, nimewaletea jua. Sasa wewe imagine, tusingekuwa na jua ingekuwaje? Mambo yangekuwa mabaya, eh? Nimewapa bahari. Allahu akbar! Bahari ndani yake kuna samaki, kuna lulu, kuna unampenda. Nimewatandikia ardhi, nikawaleteshea mimea, nikawaletea mvua, nikawaletea. Mwisho akasema wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, mkiamua kuzihesabu neema za Mungu nyie binadamu nyie, kamwe hamtofikia kuziwanga, yani kuzijua idadi yake. Kwa nini? Yote hayo anatuambia tujue yeye ndo alitufanyia, kwa sababu jubilatil qulub ala hubbi man ahsana ilaiha wal bu'di ala man. Nakwambia kitu kingine cha ndani, kati ya baba na mama, nani Mwenyezi Mungu amempa daraja kubwa zaidi kwetu?
Mama eh? Sawa. Lakini wewe unavyoona sasa hivi ukiamua mtangulize mtu ai unamuogopa kati ya babako na mamako, nani hero? Baba. Kwa nini? Mazuri mengi anayoyafanya mama au aliyokufanyia mama wewe kuyaona. Wewe nani aliona wakati uko katika tumbo la mamake? Ndio mimba miezi 9 nipo katika tumbo la Bi Kijakazi. Nani aliona? Nani aliona sasa ananyonyeshwa kwa umri ule wa walwalidatu yurdihna auladahunna haulaini kamilaini liman arada an yutimma ar-radhaa. Nani aliona wakati anasonda? Kusonda unajua eh? Ni kunyonya. Nani aliona umri ule wote? Lakini sote tuliona mzee akienda kazini akirudi kwa ajili ya ubwabu wetu sisi wote. Wengi wetu tuliona baba anataharaki kwa ajili ya kutulipia karo za shule. Ikifika mwezi wa Ramadhani kama hivi anarudi na futari. Ukifika wakati wa sikukuu anatununulia viatu na nguo. Tukiumwa mama mwenyewe anasema fulani Walidi leo anaumwa bwana. Baba nakwenda hospitali. Mama yeye sasa nyingine anaweza kumchukia kwa sababu ndo anakupeleka hospitali ukachomwa sindano. Ndio maana utaona kati ya wawili hawa wewe unamtanguliza yule ambaye kwamba ni namba 2 ukamwacha namba 1. Mwenyezi Mungu katika kukuokoa hilo, yale yote aliyokufanyia mamako anayasema yeye. Waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Kisha mbele hamalatuhu ummuhu. Umeona, amtaji baba, anasema Mola kesha amua, kesha amrisha, kesha lazimisha muwafanyie wema wazazi wenu hao wawili. Wangapi? Kisha haendi mbele, anasema hamalatuhu ummuhu, mama yake alimbeba katika tumbo lake wahanan ala wahani, kwa tabu sana. Lakini hata alipomzaa ili amwache sasa mtoto atembee, alikuwa naye miaka hiyo, wafisaluhu fi amaini. Sawa. Kisha ndio sema anishukuru li waliwalidai, nishukuru mimi na wazazi wako wawili. Yale ya baba Mungu akutajii kwa sababu utayaona wewe mwenyewe. Ya mama kayasema yeye Mungu. Fungua akili. Imeeleweka vizuri eh? Ya mama kayasema nani? Ukitaka kujua Qur'ani ni kitabu cha kweli, yaani inazungumza katika vile vitu vya hakika ambavyo wewe jicho la kawaida inawezekana umevizoea huvioni. Baba hatajwi kakufanyia hivi babako, kakufanyia hivi babako, kwa sababu si unayo akili, unaona mwenyewe. Lakini mama kafanya mazito, wewe ukuyaona. Pamoja na ubalamaki uliokuwa nao, mimi ndio unasema ulikuwa katika tumbo la huyo mama. Ulimgeuza kitanda, ukamgeuza chombo cha usafiri na ukamgeuza chakula. Mamako ulimfanya kitanda chako, ulilala katika tumbo lake. Ukamfanya chombo chako cha usafiri, ulikwenda naye ulipotaka, lakini pia ukamfanya chakula, ulikula titi lake. Haya anayasema Mungu, hayasemi wewe. Kwa hiyo ukiwa na ndevu zako pale mwenyewe unaziingiza hivi, hizi hazina mpango wote kwa huyu bibi. Akasema aljannatu tahta, kwa sababu haya aliyoyafanya mama hata baba na ndevu zake hawezi. Nani anaweza kubeba mimba katika nyia? Nani anaweza kubeba mimba? Tumsomeshe dua ya kubeba mimba. Zipo. Haya, hiyo soma hiyo. Sasa unaamka mjamzito, unaanza kliniki. Huwezi na ujanja wako hapo, huwezi. Hii hapana, hii hapana, hii hapana, hii tuwaheshimu Tuwatangulize akina mama, tuwaenzi mama zetu, tuwe na adabu ya kukamilika kwa mama zetu na mama za wenzetu. Semeni inshallah. Ulimwengu umebadilika sasa hivi, wote sisi tunajiona ndio wenyewe, eti arrijalu qawwamuna la bima faddala Allahu ba'dhum. Endelea mbele na haya uione. Bima faddala Allah. So arrijalu qawwamuna ala nisa, unaishi hapa. Hicho kipengele cha mbele umempata shekhe akakusomesha. Haya, nimekuja na haya yote ili kuonyesha kwamba kwa nini aya za Maka zinajitaja sana kuhusiana na uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maana yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatukumbusha tuyaone mazuri aliyotufanyia ili tumpende, na ukishampenda ni rahisi kufanyaje? Kumwabudu. Manake huwezi ukampenda mtu kisha usimtii. Sote sisi tunawatwii wake zetu kwa sababu tunafanyaje? Mbona mnasaa kidogo kidogo? Sio vibaya bwana kumpenda mkeo. Yani kusema mimi nampenda mke wangu unaona haya. Sema mimi mke wangu nampenda tena mbele za watu. I love her. Sema kizungu, kizungu si ndio mnaelewa zaidi? Jamani nime fall love kwa mama fulani, nampenda, piga kelele. So bwege. Hivyo tunakuona bwege. Kwa usemi unampenda mkeo ndio tunakuona. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwapenda wake zake mpaka siku moja aliulizwa, vipi unawapenda namna hii? Akasema nimeruzukiwa mapenzi yao. Nimeruzukiwa, ni riziki ya Mungu jamani. Nimeruzukiwa. Wewe hujaruzukiwa kumpenda mkeo, mpende. Haya. Kwa hiyo baada ya kueleza yale mazuri mazuri yale aliyotufanyia Mwenyezi Mungu huko nyuma, ndio inakuja aya hii, fasubhanallahi hina tumsuna wa hina tusbihuna, mtukuzeni Mwenyezi Mungu. Hiyo fasubhanallahi mudhafu na mudhafu ilaihi, lakini wewe nakwambia hii ikhbarun bimaana alfi'li, ikhbarun bimaana al-amri. Sometime huwa inakuja masdari ikafanya kazi ya fiili yake, mahama kana amran kana mudhari'an au madhiyan. Huko naongea na watu wanaosoma lugha ya Kiarabu sasa. Fasubhanallahi maana yake fasabbihuhu, fasabbihullaha, mtakaseni Mwenyezi Mungu. Kuna wale watu wanaosema unaweza kusoma Qur'ani tu hivi hivi ukajisomea kwa kununua msahafu pale wa Kiswahili. Hii ufasiri, labda umkute huyo mfasiri mwenyewe amepita mapito haya kisha akakuandikia kabisa kwa kukusaidia. Mtakaseni au mtukuzeni. Lakini ukiibuka wewe mwenyewe neno kwa neno, fasubhanallahi, utasemaje Umar Bago? Kutakata ni kwa Mwenyezi Mungu. Itakiwi kutakata, sema mtakaseni mtu. Kwa nini? Kwa sababu ya jumla yote niliyoitaja hapa tangu nimekaa chini. Amewafanyia hayo, kwa maana hiyo fasabihu, mtukuzeni huyu mtu, mwabuduni. Mnanielewa? Tumsalie Mtume Muhammad. Fasubhanallahi hina tumsuna wa hina tusbihun. Sawa, masdarun bimaana alfi'li, mtakaseni Mungu hina tumsuna, wakati mnapoingia jioni, wakati mnapoingia, wa hina tusbihun, na mtakaseni wakati mnapoingia asubuhi. Yani mwanzo hapa ameanza cha mbele nyuma, cha nyuma mbele. Umeelewa? Yani mnapoingia usiku, mnapoingia usiku, basi hakikisheni mnamtakasa na kumwabudu na kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mnapoingia asubuhi fanyeni hayo.
Hii ni moja katika ishara kwamba katika siku kuna mchana na usiku. Usipate tabu kati ya mchana na usiku. Kwa dalili hii unaanza usiku kisha ndo mchana. Siku inaanza linapozama jua, ndo inaanza siku ya kesho, sio saa 6 usiku umepiga vita za kizungu. Siku ishaanza masaa 6 huko, wewe unakojea kupiga baruti saa 6 usiku. Mwaka mpya, mwaka mpya umeanza magharibi, au sieleweki? Siku inaanza usiku. Fasubhanallahi hina tumsuna wa hina tusbihun. Hapa pia Mwenyezi Mungu anaendelea kutaja nini? Neema ya wakati, kwamba wakati ni neema kubwa kwenu. Kwa hiyo kila mnapomaliza wakati na mkaanza wakati mwingine, mshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo hii asubuhi mimi na wewe tumekaa hapa, kuna watu asubuhi ya leo hawajaiona. Uongo uongo. Hakuna waliokufa jana usiku, hakuna waliokufa magharibi, alfajiri, hakuona saizi hawapo. Leo hii nakwambia, ukienda Mloganzila, Muhimbili, Mwananyamala, Temeke hospitali, Amana hospitali, majumbani humu watu hawakuingia mchana wa leo, sikwambii mabarabarani huko. Sasa wewe umepata bahati, upo leo, fasabbih rabbaka, mtakase Mola wako. Hapa ndio unapoambiwa kuna zile al-auradu al-laili was-sabah. Ni lazima uwe na nyiradi za asubuhi na jioni wewe. Leo imekuwa matatizo, hatuna zile wirdu sabah wal wirdu masa. Mtu anaibuka tu anavaa koti lake na kanzu yake anakwenda sokoni kuuza ndizi zake. Umefanya nyiradi asubuhi? Ukiamka asubuhi unatakiwa useme maneno fulani, umeyasema. Ukiingia katika jioni unatakiwa useme maneno fulani, umeyasema. Nakupa homework, sio kila kitu nakutajia mimi sasa. Nakukumbusha tu, nenda kafanye kazi hiyo. Kazi hii imekuja kufanywa baadaye na mashehe wa kisufi. Mashehe wakachukua yale maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakayaweka katika vitabu wanaita Alwirdu Shadhiliya, Alwirdu Alawiya, Alwirdu Alqadiriya. Wewe kwa kutazama jina Shadhili, Alalawiyu, Alqadiri, sijui Nakshabandi sana, wasufi hao ni jina tu, kama msikiti wa Mungu kasema msikiti wa mwenye mkuu. Hii innal masajida, lakini hakukataza kusema msikiti wa Kichangani. Ni msikiti wa Mungu, lakini sema msikiti wa Kichangani ni alama tu. Kwa hiyo zipo nyiradi za hizi nyiradi za Shadhilia hizi, kasema Mtume zile, lakini kwa sababu ni sheikh anayenasibika na tarika tushadhilia akaziandikia katika kitabu akawapa wanafunzi wake. Lakini hizi hizi alizosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukiingia alfajiri, ukiingia asubuhi, sema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Sema a'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq. Sema bismillahi alladhi la yadhurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa samiul alim. Na mfano hivyo. Ikiingia magharibi, sema tena nyiradi hizo hizo. Leo misikiti yetu yote hatusemi majumbani na wala hatusemi misikitini. Mtu assalamu alaikum wa rahmatullah, salamu alaikum wa rahmatullah. Tim kama unamkuta imamu kama mursalina, assalamu alaikum wa assalamu alaikum wa rahmatullah. Jamani, ule mpango wetu tunaendelea nao upi? Upi sasa ule mpango wetu bwana? Masala ya mpango wenu sio hapa. Maliza nyiradi kwanza, waambie mpango wetu hapa, Mtume ametutaka tufanye nyiradi. Ishaingia magharibi, ishaingia alfajiri. Sawa Imam Mursalina? Sema inshallah. Kwa hiyo misikitini watu wanakimbia kwa ile mipango. Mpango wetu, yani baada ya swala tunaacha kufanya yale mambo aliyotuachia Mtume, inatushughulisha feni.
Nimeswali pale bonge la msikiti kama hili, eti feni moja ndio inazungumzwa kikao. Feni moja imezimika, feni moja. Niliswali kule, sitaki kutaja jina, inawezekana ndio kwenu. Imamu kashuka, mapovu yanamtoka, anazungumzia koki moja tu iliyozimika kule au balbu. Jamani, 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 jamani. Huu wakati Mwenyezi Mungu anataka tumsabihi. Maimamu wenzangu, mmeelewa eh? Mbona za mursalina peke yake, wengine sio? Fa subhanallahi hina tumsuna wa hina, mnapoingia jioni mtakaseni Mwenyezi Mungu. Kuweni, yani anzeni maneno ya mwanzo ni tasbihullah, sabihu rabbakum. Hivi kuna baadhi ya watu najua hata ile dua mtu akiamka asubuhi aseme nini ajui. Akishaamka kitandani tu kuna dua anatakiwa useme pale. Unasemaje?
Alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana.
Vipi?
Alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi
Wa ilaihi nushur. Yani ukiamka neno la kwanza sema alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihi nushur. Sifa njema ni za Mwenyezi Mungu ambaye amenipa uhai tena baada ya kuwa aliniua. Wa ilaihi nushur, na kwake ni kuelekea. Ndio sunna hiyo. Kwa sababu kuna wenzao wamelala hawakuibuka. Umeagana nao kabisa. Umeagana nao. Inshallah kesho, kesho inshallah kesho, haya kesho. Mmeswali wote isha. Walipokwenda kulala yeye ndo kalala. Kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema wazi, Allahu yatawaffa al-anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha fayumsiku alladhi qada ilaiha almaut wa yursilu al-ukhra. Allah anasema Mwenyezi Mungu ndiye ambaye anakuueni, yeye ndo anaua, yeye ndo anarudisha nafsi za watu Ukifika wakati wa kufa, ukifika wakati wa kufa, anayezichukua roho za watu ni nani? Allah. Allahu yatawaffa al-anfus anfusa hina mautiha. Mungu ndo anaozichukua nafsi, anazichukua roho hina mautiha, ukifika wakati. Jana tumesoma sijuzi ajalum musamma, ukifika wakati wa kufa watu, anayezichukua roho zile ni Mungu. Wa ilaihi turjauna, tumeisoma juzi. Wallati lam tamut fi manamiha, umeelewa? Na zile ambazo hajaziandikia kufa katika usingizi moja kwa moja. Maana yake nini? Vifo viko viwili, kuna kifo kikubwa na kifo kikubwa ni kile kifo mwisho hatimaye tunazikwa. Kifo kidogo ni hichi cha kila siku tunacholala hichi. Ujijue pale unaposema nimechoka, na kama ndio umesoma sana kizungu, unaishi kizunguzungu, kuna kile kikaratasi unaweka mlangoni, don't disturb me, usinidisturb, manake nataka kufa, usiniingilie, mwenyewe nataka kufa. Unafunga mlango kwa cha, au unawaambia watoto msinisumbue, napumzika kidogo. Sema neno msinisumbue, nakufa kidogo. Au sisikiki leo. Mke wangu akija mtu wote mwambie nimekufa kidogo, Mungu akinijalia kunihui tutaonana. Leo wote tulikufa, wale waliolala usiku wote tufanye. Na ukitaka kujua kama kile ni kifo, hivi hujaangalia ukifa ujijui uko wapi? Masaa 9 we mwenyewe ujijui ulipo, umekufa mzee, kwa ushahidi wa aya hii. Sasa ukiamka usikimbilie simu kwamba leo kuna nini mjini huko, kuna ubuyu gani huko, hivi leo Juma Lokole ana nini leo? Nakutaja bwana, sababu unawashughulisha watu.
Unaamka asubuhi, sasa Lissu leo habari zake zikoje? Wewe shughulika na wewe kwanza mwenyewe. Sasa sikwambii wale watu wa kupenda mpira. Ukupata bahati jana kuangalia mpira, jana Yanga alicheza na Namungo, Simba akacheza na Prison. Ngapi ngapi? Sasa mimi nilisikia walibebwa. Basi bado wewe unashughulishwa na vitu. Tumsalimu Mtume Muhammad. Shughulika na nafsi yako. Sawa sawa. Ukiibuka unasema alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. Nani ataanza kusema hiyo leo? Onyesha mkono juu. Usiache na kukumbusha ndugu yangu nakupenda eh? Kwa sababu amri ya nani? Mungu anasema katika sura Rum aya namba 17, fa subhanallahi hina tumsuna wa hina. Kwa unapoingia katika usiku mtakashe Mwenyezi Mungu, na unapoingia katika asubuhi mtakashe Mwenyezi Mungu. Shughulika na Mungu kwanza kabla ya kushughulika na majembe yako. Kisha kushamaliza, beba majembe, nenda huko kwenye kulima. Walahul hamdu, na ni zake yeye sifa njema, fi samawati wal ardh, mbinguni na ardhini. Maana yake ni wewe usipofanya basi ujue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna watu wanamhimidi. Unajua kumhimidi? Wanasema alhamdulillah, alhamdulillah 24/7 mbinguni na ardhini. Wewe nani mmoja usifanye? Fa subhanallahi fi dharfiyatu zamaniyatu makaniya. Hiyo fi inafanya kazi hizo, dharf ya zamani, makan. Kwa hiyo huko mbinguni sisi tuko hapa sasa hivi, alhamdulillah nyingi zinaendelea huko. Na ardhini mpaka kwenye tumbo la ardhi alhamdulillah nyingi zinaendelea. Hebu ingia katika kundi la wengi na wewe. Wenzio wanafanya alhamdulillah, wewe si unafanya nini? Mnanielewa vizuri? Maanake chukua fursa kama wanavyochukua viumbe wengine huko. Wa in min shay'in illa wa yusabbihu bihamdi. Katika maneno mengine Mungu anasema hivi, hakuna kitu chochote isipokuwa kinamsabihi Mola wako na kinafanya tahmidi. Maana yake kwa ushahidi wa aya hiyo, mpaka hizo kamera zilizokuwa mbele yako hizo, kofia yako, kanzu yako, kalamu yako, viatu vyako vyenyewe vipo katika tasbihi wakati wote. Kisha wewe vifaa unatembea, unawaza hela, unawaza kula, shati linakushinda, shati linakushinda. Usishinde na shati lako eh? Namba shati yani hapa tupokaa hayo mashati yote mimi gari ya kuangalia mapya au mitumba yenye subhanallah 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 subhanallah. Hii maana yake nini? Wewe usipofanya unajikosesha mwenyewe, na kaburi ni lako wewe mwenyewe. Hakuna kaburi la watu wawili. Mimi huwa nashangaa utakuta watu wanapendana na mmoja akitangulia akienda kufa, mmoja analia, lakini haingii kaburi naye. Sawa? Mimi nitaishije? Utaishi vipi? Utaishi kwa nafasi yako. Mimi napenda kujitolea mifano, mtanisamehe kwa sababu ndio naiona nina hakika nayo. Mifano yako sijui. Siku moja tumekaa na mke wangu tunaongea ongea, basi kuna mambo fulani nilimfanyia akayapenda. Akasema mimi nitapata tabu ukifa, sijui nitabaki na nani. Nikamwambia alokuambia nitakuacha nani? Tunakwenda wote hapa. Nikamwambia sasa mapenzi yenyewe hapa sijui inaeleweka. Sheikh Omar, sijakuona siku nyingi, leo nipate japo mkono wako Sheikh Omar Jailani. Imeeleweka vizuri eh? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani kwenye hilo. Anasemaje?
Wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqi wa nukhriju lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu manshura. Tunamwambiaje? Iqra kitabaka kafa binafsika alyawma alayka hasiba man ihtada fa innama yahtadi linafsihi wala taziru waziratun wizra ukhra, mpaka mwisho wa aya. Wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqi, yani kila unayemuona, kila mtu tumembebesha mwenyewe zigo lake, mzigo huu. Na akija huku siku ya Kiyama hatumwachi hivi hivi. Wanukhriju lahu yaumal qiyamati kitaban yalqahu manshura, akifika huku tunamtolea kitabu chake atakachokikuta kisha funuliwa, hapati tabu ya kufunua yeye. Mwenyezi Mungu anakusaidia kukifungua kile kitabu, kurasa zake zote. Inategemea kurasa za matendo yako ni ngapi, how many volumes, una volume ngapi, wewe utazikuta zote ziko. Sasa kuna wengine vitabu vyao ukiviweka chini hapa vinafika Morogoro, anavyosoma hey, hii pia imo, hebu huku, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Mungu hata hii imeandikwa, umeandika mwenyewe. Wanukhriju lahu yaumal qiyamati kitaban yalqahu manshura, siku ya kiyama tunamtolea kitabu anakiona manshuran, si sayansi ya aina gani, teknolojia gani, upate tabu wewe? Wewe ni kusoma tu, afu tunaambia iqra kitaba, iqra, soma kitabu chako. Kafa binafsika alyawma alaika hasiba, kitakutosha mwenyewe. Sisi hatutaki kuingia katika mjadala, soma mwenyewe. Allahu akbar. Sasa hiyo Maribago mimi nilikuwa namtania hii. Hii utani bwana huu. Unakwenda mbele unakuta ya kweli. Ule kwa utani mbele kweli kweli kabisa. Bana Mungu wewe tena mimi. Aya nyingine anasema mtu atauliza mali hadha alkitab, kitabu gani hichi? Kina nini kitabu hichi? La yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Kitabu hiki hakiachi dogo wala kubwa, yote yameandikwa humu, ambaye utajijua. Ukikutana na watoto wa mjini wakwambia utajiju chako. Kwa hiyo angalia unaandikaje kitabu chako sasa hivi. Una andikaje kitabu chako? Nilisema hapa sijui juzi wapi nasema. Umeelewa? Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Mungu anasema mtu atamki manake na afanyi isipokuwa ana malaika wawili, raqibun wa atid. Mmoja yuko kulia anaandika mema, mwingine yuko kushoto anaandika mabaya. Sawa? Yaani ukijikuna yeye imo nia anakuachia wewe na Mungu. Ukifanya hivi saa ngapi aligosha huko. Sasa ukienda huko na ujana. Mwenyezi Mungu atujalie matabu yetu mazuri. Na ndio maana dua nzuri ya kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa ndugu yako amefariki, mwambie Allahumma laqinu hujjata, mlakinie hoja yake, wa ati kitabahu biyamini, mpe kitabu chake kwa mkono wa kulia. Sababu kuna watu watakaopewa vitabu vyao kwa mkono wa kulia, hawa ni watu wema, Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Na kuna watu watapewa vitabu vyao kwa mkono wa kushoto, hawa ni watu wabaya, Mwenyezi Mungu atuepushe na mabaya ya kupewa vitabu vyetu kwa mikono ya kushoto. Sawa sawa, eh? Kwa hiyo walahul hamdu fi samawati wal ard, na ni zake sifa njema huko mbinguni na ardhini. Manake wakati wote Mwenyezi Mungu anatakaswa na anahimidiwa huko, eh? Wa ashiyan, na pale unapoanza usiku. Wa ashiyan, na pale unapoanza ashi ni pale unapokwisha mchana na kuanza usiku, ile ndio inaitwa ashia. Wengine wanairudisha mpaka alasiri, yani baada ya alasiri ashi inaanzia pale. Wengine wanakwenda nayo hapana, mpaka jua lizame kabisa, ashi inaanzia pale. Sawa sawa, eh. Wahina tudhhiruna, umeona mchana, eh?
Mchana umewekwa mwisho kabisa, na wakati mnapoingia katika adhuhuri, na wakati mnapoingia katika adhuhuri. Kwa hiyo mote umhakikisha wewe unamsabihi Mwenyezi Mungu asubuhi, mchana, jioni, asubuhi, mchana, jioni, pamoja na kazi zako. Hakuna ubaya wakati huko unashona charani yako, huku mdomo wako unamunyamunya tasbihi na kumswalia Mtume na kuleta istighfar, unaendesha, usipige mruzi. Unapiga gea huku unasoma vitu na msabihi Mungu, kwa sababu kawaida ya mdomo usipoupeleka sehemu utakwenda sehemu. Mdomo wako usipoulazimisha kusema maneno fulani utasema kinyume cha maneno yale, ndio maana yake. Usiposema maneno ya kusifia utasema maneno ya kufanya ya kubwegeza. Usiposema maneno mazuri utatukana. Yaani mdomo wako usiuache hivi hivi umekaa kimya tu. Imeeleweka? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika safari yake ya Miraji alimuona mtu hajulikani ni ndege au malaika au, akauliza kumwambia Jibril, nani huyu? Huyu nani? Akaambia hadha rajulun min ummati, huyu ni mtu Muhammad, mjui, ni mtu katika umma wako. Mbona kama malaika? Kafanya nini mpaka anaishi huku? Akaambia huyu kana lisanuhu ratban bidhikrillah, kana lisanuhu ratban bidhikrillah, ulikuwa ulimi wake ni mbichi mbichi, mlaini, mteketeke kwa kumtaja Mungu. Wakati wote mlimi wake uko la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha, au subhanallah bihamdihi subhanallahil azim, au astaghfirullah lilmu'minina. Yani mdomo wake hautaji chochote, unataja Mungu tu, hauna matusi, hauna chochote. Ukinyamaza katika dhikri unakwenda katika Qur'ani. Yani mdomo haukai. Hata ukimsikia anaimba basi ujue anaimba nini? Anaisoma Qur'ani. Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'alal kuffari ruh. Na nikwambieni, ukijizoesha ulimi unazoea. Mwanadamu hakuna asichokiweza. Tatizo amejizoesha. Narudia tena, wewe kama mwanadamu, vitu vingi Mungu akujalia unaweza kwa sifa ya kibinadamu, lakini sharti ujizoeze. Ndio maana kuna kitu kinaitwa mazoezi. Kuna mtu unamuona anafanya mazoezi, anafanya kitu, wewe ukimpata training nzuri akakufanyia, utaweza na wewe. Unaweza kuchukua mguu wako ukauweka hapa. Hapa ndio ulipoumbwa mguu kuweka hivi. Hujaona wale wa China wanaocheza wushu? Anatia kichwa huku kinatokea kwa pani. Mazoezi yale. Sasa wewe unaweza mazoezi hayo ya kucheza judo, uweze mazoezi ya kufanya mdomo wako la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Uzoeshe mdomo wako, uzoeshe mdomo wako kumtaja Mungu. Leo kuna watu tumeizoesha midomo yetu, hata ukitaka kumsifu mtu unamtukana. Jaba mshenzi kweli kweli. Yaani ile mshenzi mwenyewe ndo anaona anafanya. Mchezo. Bwana, nimekutana bwege mmoja huko anaendesha gari. Usidhani kamfikiria bwege bi maana albwege, yani bwege ndo mjanja. Kajizoesha hivyo. Mineno mikubwa mikubwa mizito mizito. Kajizoesha. Ukijizoesha utazoea. Kwa hiyo tuanze kujizoesha sisi wenyewe, lakini na watoto wetu tuwazoeshe. Hasa hii Qur'ani, dhikri kubwa kabisa, dhikru al-Qur'an. Kuna watu mpaka leo wanashangaa hawawezi kusoma Qur'an. Yaani akishika msahafu akiletewa anakuambia sina miwani bwana. Lakini magazeti yote anasoma yeye. Tena magazeti kwa majina hilo hilo moja. Kajisemea mmoja katika mashaka zangu, utamkuta huku ana Daily News, huku ana Habari Leo. Ndio hilo hilo moja. Na Habari Leo. Huku ana Citizen, huku ana Mwananchi, ndio hilo hilo. Lakini wamekubabaisha babaisha, una mlundo wa magazeti kisa tofauti ya majina. Vipi Citizen leo umeiona? Mimi bwana, nipe Citizen, nipe Mwananchi, nipe Daily News hapa, nipe Habari Leo, nipe Mwana Sport, nipe Mwana Michezo. Wewe moja ni kutosha.
Mtume Muhammad. Soma Qur'an bwana. Huku mnanisikia huku? Dhikri kubwa ni nini? Kuwa na msahafu wako. Bismillahir Rahmanir Rahim. Idha waqa'atil waqi'a laysa liwaqa'atiha kadhiba khafidatur rafi'a idha rujatil ardu rajja wa bussatil jibalu bassa fakanat haba'an munbatha wa kuntum azwajan thalatha fa ashabul maimanati ma ashabul maimana wa ashabul mash'amati ma ashabul mash'ama was-sabiquna as-sabiquna ulaika al-muqarrabuna fi jannatin na'im thullatun minal awwalina wa qalilun minal akhirin ala sururin mawdunatin muttaki'ina 'alayha mutaqabilin yatufu 'alayhim wildanun mukhalladun biakwab. Huo ni damu inatembea, huo ni damu hivi, ubongo unakaa vizuri eh? Naona ubongo unakaa vizuri. Asante mwana, shukrani, asante. Qur'ani, soma Qur'ani, dhikri kubwa kabisa. Unapoteza wakati wako kwa kusoma Habari Leo kwa lugha tofauti. Sawa Sheikh, asante mwana, Mwenyezi Mungu akujalie nyingi hizi. Nyingi hizi. Tunaendelea eh? Wa ashiyan, imeeleweka ashiyan. Kwa hiyo unaweza kuona mtu katika baadhi ya tafsiri anasema wa ashiyan na alasiri, kwa maana hii ndio itaja mimi, yani mwanzo wa usiku akimaanisha mwisho wa mchana. Akasema Mwenyezi Mungu yukhrijul hayya minal mayyiti, anakitoa kilichokuwa hai kutokana na maiti. Wa yukhrijul mayyita minal hayyi, na anakitoa kilichokuwa maiti kwenye kwa hai. Haya, kidogo tueleze. Yani moja katika uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuna vitu vimekufa lakini vinazaa kilichokuwa hai. Kuna vitu havina uhai lakini vina uwezo wa kutoa kilichokuwa. Hapa nazungumzia science ya materials. Kuna material fulani imekufa lakini inatoa kilichokuwa. Mfano wewe na mimi na wewe, kila mwanadamu, sisi tuko hai au tuko hai? Hivi sasa tuko hai au tuko hai? Tumetolewa kutoka katika udongo uliokufa. Udongo una roho eh? Udongo una roho, udongo. Lakini ukitaka kujua Mwenyezi Mungu mkubwa ili umwabudu, anakuambia kitu kikubwa kabisa. Wewe ulikuwa umekufa udongo tu, lakini ikaufanyia ninavyofanya, ukatoka wewe na ndevu zako, eti unapaka perfume. Wewe udongo tu. Sawa? Yukhrijul hayya minal mayyit. Yai na kuku, kipi kimekufa? Yai lililokufa linatoa kifaranga aliyokuwa hai. Yukhrijul hayya minal mayyit. Mbegu iliyokufa ikaoza inatoa mmea mpya. Yukhrijul hayya minal mayyit. Manii, spams iliyokuwa haina maana yote imekufa, inamtoa mtu mzima na ndevu zake, eti kakaa kwenye kiti anasema tangu saa 10. Manii. Sote hapa si ndio nini? Si ndio sisi wewe? Au wewe mwenzangu haupo katika? Mwenyezi Mungu anatuambia hayo ili tuseme la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Yukhrijul hayya minal mayyit. Si mnaelewa? Mkaswali swali kidogo. Kuna kisa changu kile, kuna mtu mmoja alikuwa mutakabiri, ana kiburi kweli kweli. Siku moja akakutana na mtu mwenye kujua haya. Bwana yule kiburi alikuwa na kawaida na amejizoesha kila anayekutana naye amuamkie, amsujudie, mpaka akazoea hivyo.
Ghafla siku moja akakutana na mtu asiyomjua, na siku zote algharibu ama walau kana basira, mgeni ni kipofu hata kama ana macho. Akapishana naye mzima mzima, akashangaa, mimi watu hawawezi kupishana na mimi, huyu mbona anapishana na mimi hivi? Mzima mzima anapishana. Akamwita, we njoo hapa. Akaja. Sasa ile kuitwa ile we njoo hapa, unajua hii voko inaonyesha kama subiri ina maana yake, na subiri ina maana yake. Sawa? Kama mwaka jana nilisema hata hizi wewe ziko tofauti. Kuna wewe bwana, wewe bwana na wewe. Umeelewa? Wewe moja hiyo. Hakuna wewe, wacha. Wewe ile ile. Na nyingine. Twende katika wewe. We. Tofauti hiyo wewe. Alafu kuna zile nazionaga kwenye mitandao. Za nini zile? Wewe. Mnafikiri na mimi naishi na nyinyi huko. Kwa hiyo mnachokifanya na mimi nakiona, nakisoma, naamua nikielezea hapa ili nipate kukufahamisha ndugu yangu, twende tupate safari moja sirata mustaqim. Abdallah kufa. Ni wewe hiyo hiyo, zipo chungu mzima. Kuna wewe ya juu kabisa, kuna wewe ya katikati, kuna wewe ya pembeni, wingi. Tumeelewana? Sasa yule alivyomwita we njoo hapa, akaona we njoo hapa, hii inatoka kwa mutakabbir, mtu mwenye nini, naye akajipanga kupambana na mwenye kiburi yule. Kufika tu, wewe hujui mimi, anaendelea na kiburi chake. Yule bwana akamwambia nakujua na nakujua mimi nani? Akaambia wewe manii tu ya babako. Ulikuwa mwanzo na mwisho wa kiburi chake. Kisha akamwambia wa intafukil anama fa anta minhum fa innal miska ba'du damil ghazal. Hata kama utawashinda watu, wewe ungali mtu, wewe bado ni mtu tu. Utawashinda kwa madaraka, utawashinda kwa fedha, ukiwashinda kwa elimu, ukiwashinda kwa uzuri, ukiwashinda kwa watoto na mali, ukiwashinda na kila kitu, hata wenyeji, fa anta minhum, wewe bado ni nani? Ni mtu tu. Hivyo ni vitu, dhalika fadlullah yutihi man yasha wa rabbuka yakhluqu ma yasha. Mungu anaumba atakacho, na huyu anampa hiki, anampa kile. Usiletee mambo hizo. Akasema wa intafukil anama fa anta minhum, hata kama utawashinda watu, wewe bado ni mtu tu. Fa innal miska ba'du damil ghazal, kwa sababu ni miski pia perfume nzuri kabisa, bado asili yake ni damu ya paa. Kuna mnyama anaitwa paa, ile ndio inatoa miski. Tumsalie Mtume. Yukhrijul hayya minal mayit, Mwenyezi Mungu anakitoa kilichokuwa hai kutokana na nini? Na kilichokufa. Wa yukhrijul mayyita minal hayy, na anakitoa kilichokufa kwa kilichokuwa hai. Geuza yale kinyume chake. Yai linazaliwa na nani? Na kuku. Kuku yuko hai, yai nenda nazo utajua huko. Mwenyezi Mungu anakufundisha hayo ili usafiri kiakili, kimawazo, uangalie mambo. Mnanielewa jamani eh? Narudia tena, Mwenyezi Mungu anayasema haya yote ili tupate kumjua. Jubilatil qulub ala hubbi man ahsana ilaiha wal bu'di ala man. Nafsi imeumbiwa kupenda, kumtii yule anayezifanyia wema na kumchukia yule anayezifanyia ubaya. Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri. Wa yuhyi al-ardha ba'da mautiha, tafsiri yake ndefu sana hapa. Na Mwenyezi Mungu anaihui ardhi baada ya kifo chake. Hapa anamaanisha ardhi kame baadaye huwa inakuwa ardhi yenye rutuba, sawa. Lakini pia yuhyi al-ardha ba'da mautiha, ndiyo mimi na wewe tuliotokana na ardhi, sawa sawa.
Wakadhalika tukhrajun. Hapa Mwenyezi Mungu sasa anaenda kwenye mawaidha moja kwa moja. Kama hayo mnayaona ni mambo ya ajabu, basi Mungu kayaweza, na vile vile atakurudisheni duniani tena, atakurudisheni katika uhai. Yani usije ukakaa siku moja hivi mimi nikifa nitakuwa hai. La la la. Yukhrijul hayya minal mayyit. Tumeelewana? Ndio wakadhalika, na ndio kama hivyo, tukhrajuna, mtatolewa katika ardhi hii baada ya kifo chenu mkiwa hai. Sababu Mwenyezi Mungu ameyafanya hayo makubwa zaidi, kukuhuie tena kwa mara pili ni kurudia tu, wala hana wasiwasi. Kisha innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Mwenyezi Mungu hana tabu yeye. Yeye jambo lake akitaka jambo anasema kuni, linakuwa tu. Linafaje? Kama unaweza kusikia mbona innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, mbona mtoto amekaa tumboni miezi 9, sijui ikawaje, sijui ikawaje, mbona kun fayakun, si angesema tu kun fayakun, walidi unakuwa. Ameumba mbingu na ardhi fi sitati, mbona siku sita? Hapana, yale ameyafanya kukuonyesha wewe kwamba mambo yanakwenda kwa strategy, mambo yanakwenda kwa mpango, hatua kwa hatua, na wewe jipe katika kuyaendea mambo yako hatua kwa hatua. Hata kama unafanya biashara usitake tu pap ukawa kama bwana mkubwa mzee Said Salu Bakhresa. Mpaka kafikia pale alikwenda hatua kwa hatua. Hata ukiwa unataka kuwa na elimu, labda Mwenyezi Mungu akupe uwe kama wale kina Khidri, akupe ilmu min ladunhu, lakini elimu ni kidogo kidogo, usome kidogo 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 mpaka unapata elimu nyingi. Sawa? Watoto mmoja mmoja mpaka wanakuwa wengi. Ndio maana utakuta ameumba mbingu na ardhi, khalaqa sab'a samawati sijui fi sitati ayami. Sawa? Sijui wewe mpaka umekuwa mwanadamu umepita process ndefu, ile kukufundisha wewe uwe ni mtu wa kusubiri, kungojea wakati muwafaka kwa hilo, ilhali unahangaika kujitafutia. Mmenielewa? Leo watu hawayajui hayo yote. Tatizo ndo hili unaloona, mtu anafanya kazi leo, kaajiriwa leo, baada ya miezi 6 anatakiwa awe na nyumba, awe na magorofa, awe na mashamba. Kwa mshahara huo labda uwe mwizi au unakula rushwa. Tena unaambiwa kabisa, fulani bwana, vipi mwezio si mmeajiriwa pamoja miaka 3 tu, ana nyumba wilaya zote 5 za Dar es Salaam, we huna hata moja. We vipi, we mjinga? Na we unajiona mjinga kwa sababu hujaiba. Mwenyezi Mungu atuhifadhi na haya. Tumeelewana? Basi tumesoma aya hizo tatu tu. Qur'ani na miujiza hiyo Aya tatu tumesoma saa 1:30. Muhimu darasa yetu japokuwa ni ya tafsiri, lakini ndani yake pia ni darasa ya mawaidha. Mwenyezi Mungu aifanye Qur'ani rabia kulubina wa shifaha sudurina wa zahaba ahzanina wa kafaratan li sayiatina wa nawwir allahumma bihi basairana absarana, na ifanye ni hujjatun lana la hujjatan alaina.